السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumekutana tena katika kikao kingine, kikao ambacho tutakuwa tukikumbushana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na insha Allah tutaendelea pale tulipokuamia. Tulifika hadithi ya pili. Naam.
الحديث الثاني: مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
Hadithi ya pili ni hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu tulimwangazia katika hadithi ya kwanza, kwa sababu hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat ni yeye ambaye ndio aliyetusimulia. Umar radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alikuwa akijulikana kwa uadilifu na kwa uchamungu wake, na kwa sababu ya wakati tutataja nukta moja kuhusiana na uadilifu wake. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa katika nchi ya Masr, alichagua wali bimaana governor, aliyekuwa akisimamia sehemu ya Masr, ambaye alikuwa akiwa ni mwenye kuhukumu mambo pale kwa niaba ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kisha baadaye akipeleka report kwa Umar radhiyallahu anhu. Aliyekuwa wali Masr ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Kuna kisa ambacho kisa hichi ni ibra kwetu sisi na kwa waumini, kisa yenye kuonesha uadilifu wa Umar radhiyallahu anhu. Kulikuwa na Mkristo aliyekuwa akiishi nchi ya Masr, na Masr wengi walikuwa ni Wakristo al-Aqbat au al-Qibtiyya, na mpaka sasa wako wanajulikana kama Coptic. Al-Aqbat, mmoja ambaye alikuwa katika Aqbat hawa alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa akiwa pamoja na mtoto wa Amr ibn al-As, mtoto wa governor. Sasa siku moja Amr ibn al-As mtoto wake na huyu Al-Qibti, huyu Mkristo mtoto wake, wakashindana katika michezo au farasi. Huyu Mkristo akamshinda Amr ibn As mtoto wake, kwa sababu yeye ni mtoto wa governor na ameshindwa, alishindwa kuhimili, akampiga yule mtoto. Yule Qibti akasikia vibaya, lakini alisikia uadilifu wa Uislamu na hasatan kwamba Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu mwadilifu. Akafunga safari mpaka mji wa Madina, huyo Mkristo pamoja na mtoto wake Al-Qibti. Walipofika katika mji wa Madina, walimwendea Amir al-Mu'minin, wakapewa access kama mtu mwingine, si kwamba mwenye kumwona Amir al-Mu'minin ni Mwislamu peke yake, hata wasiokuwa Waislamu waliokuwa na haja walikuwa wakimwendea. Walipofika, walipomwona Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wakamweleza yale yaliyojiri. Wakaeleza kwamba sisi tumetoka kutoka Masr kwa dhulma tuliyofanyiwa, mtoto wangu huyu amepigwa na mtoto wa kiongozi ambaye ulimtuma kwetu, na sababu na chanzo ni kwamba walishindana katika farasi na mtoto wangu akamshinda, na yule hakuhimili, hakuweza kustahimilia, vipi ashindwe, yeye ni mtoto wa gavana, akampiga mwanangu, na mimi nataka nifanyie uadilifu.
Ahibati fillah, Umar radhiallahu anhu akapeleleza, akafanya homework yake, akatumana salamu kwa Amr ibn As, akamwambia njoo haraka mji wa Madina, gavana wake. Akamwambia ukija uje na mtoto wako. Alipofika mji wa Madina, Amr ibn As pamoja na mtoto wake, mahakama wakaletwa yule Qibti alikuwa Mkristo pamoja na mtoto wake, na upande mwingine Amr ibn As na mtoto wake. Akaulizwa, je, ulitokezea hivi? Naam. Ulifanya hivi? Naam. Yule mtoto akamwambia chukua, chukua namna alivyokupiga mpige. Akampiga yule mtoto na akalipiza kisasi. Kisha Umar radhiallahu anhu akasema, akamwambia yule mtoto, lau darabta Amr ibn al-As ma mana'tuk, asema na hata pia ukitaka kumpiga huyo governor Amr ibn As, yani babake, ukitaka kumpiga pia siwezi kukukataza. Kwa nini? Lianna alghulama inma darabaka lisultani abihi, anasema huyu kijana amepata ushujaa wa kuweza kukudhulumu na kukupiga kwa sababu ajua babake ndo gavana. Kwa hivyo hata pia babake ukitaka kumchapa, mimi niko tayari na siwezi kukuzuia, pia babake mpige. Yule mtoto akasema la, babake hakunikosea, ni mtoto aliyenikosea. Maashara almuslimin, Umar radhiallahu anhu akakasirika, akamwambia Amr ibn As maneno ambayo mpaka leo ulama wanataja, akimwambia mata sta'badtum an-nas waqad waladathum ummahatuhum ahrar, imekuwaje ya kwamba mnafanya watu kuwa ni kama slaves, kama watumwa, ili hali wamezaliwa wakiwa ni watu ambao si watumwa. Ahibati fillah, hii makala, maneno haya, yani when did you enslave people when they were born free? Vipi unafanya watu ni kama slave na wao ili hali si slaves? Yani huruhusu mtoto wako ashindwe au mtoto wako haruhusu ashindwe kwa sababu ati wewe ndo governor. Haiwi namna hiyo. Ikawa Umar radhiallahu anhu, hii ni moja katika visa vingi ambavyo yenye kutueleza Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa ni nani. Siku moja, hadithi hii majiu Jibril liyuallima an-nas au liyuallima almuslimin. Huyu mtu, kisa hii kwa jumla, ni mtu ambaye aliyemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, na katika kile kikao Umar bin Khattab radhiallahu anhu pamoja na masahaba wengine walikuwa wako pamoja. Akaja mtu ambaye walikuwa hawamjui, na tutakuja tueleza kwa undani huyo mtu ni nani. Yule mtu akaanza kumuuliza maswali akimwambia, ya Muhammad, hebu nieleze Uislamu ni nini? Kisha akamwambia, hebu nieleze imani ni nini? Kisha nieleze ihsan ni nini? Kisha nieleze, alimuuliza maswali matano. Kisha swali la nne akamuuliza kiyama kitakuwa lini? Kisha swali la tano la mwisho akamuuliza, kama hujui kiyama itakuwa lini, hebu nipatie dalili na ishara. Hadithi hii ni ndefu, tutaigawanya sehemu mbili au sehemu tatu, itachukua halaka mbili au halaka tatu. Leo tutachukua sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza asema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bainama nahnu julusun inda rasulillah, siku moja, dhata yaumin, asema ilitokezea siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakutaja siku gani, asema moja katika siku tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii baadaye akapata faida nyingi pale, na kumbe yule aliyekuja ni Jibril alaihi salam. Na mtu atakana afanye bidii ahudhurie vikao vya khairi au vikao vya watu wa khairi, kwa sababu hautatoka pale ila umefaidika. Asema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, ilikuwa moja katika siku tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh talaa alaina rajul, akatokezea mtu ambaye hatumjui, ni mtu ambaye hatumjui. Idh talaa alaina rajulun, na huyu mtu alikuwa na sifa mbili, shadidu bayadhi thiyabi wa shadidu sawadi sha'r. Huyu mtu asema alipokuja hatukumtambua na hatumjui nani, na si mtu wa Madina, lakini sifa zake mbili sijasahau mpaka leo nakumbuka. Asema sifa ya kwanza, alikuja alikuwa amevaa mavazi yaliyokuwa ni nyeupe kupita kiasi, ambayo ilikuwa hata haina uchafu. Shadidu sawadi sha'r, na nywele zake zilikuwa ni nyeusi, bimaana alikuwa ni barabara, alikuwa hata hana mvi mmoja. Ahibati fillah. Kisha akaongeza akasema, cha kustaajabisha huyu mtu hatumjui, la yura alayhi atharu safar, huyu mtu si mtu wa Madina, na pia nguo zake na mavazi zake na nyele yake hana vumbi, hatujui, haonekani kama ni mtu ameingia Madina sasa, kwa sababu the way he looks so fresh, yani nguo zake, mavazi zake, nyele yake. Asema pia la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad, hakuna mtu anayemjua kati yetu. Asema hilo ndo likatushangaza zaidi, kwa sababu angekuwa na vumbi tungesema huwa ameingia Madina sasa hivi, Ni mtu mgeni lakini ametoka safari. Lakini kando na yeye kuwa ni mtu mgeni, alikuwa hana ishara ya kwamba ni mtu ametoka safari, kumaanisha ni mtu ametoka katika nyumba miongoni mwa nyumba za Madina, na juu yake hatumtambui, hatujui ni nani. Maashara almuslimin, huyu si mwingine ni Jibril alayhi salam. Alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Jibril alayhi salam au malaika kwa jumla, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewezesha, wanaweza kubadilisha maumbile yao wakajifanya mwanadamu, wakajifanya viumbe vingine. Kuna baadhi ya viumbe namna walivyoumbika hawezi kubadilika, ni hivyo hivyo kama mwanadamu. Lakini kuna baadhi ya viumbe Mwenyezi Mungu anapatia uwezo wa kuweza kubadilika. Miongoni mwao ni malaika. Malaika wanaweza kuja wakajibadilisha wakawa kama wanadamu. Kadhalika baadhi ya viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba wanaweza kujibadilisha wakawa ni, wanaweza kuchukua maumbile ya viumbe vingine, ni majini. Aljin wanaweza pia wakajibadilisha wakachukua katika sifa ya nyoka, wakachukua katika sifa ya sura ya mtu. Sasa majini wako levels tofauti. Kuna wale ambao, na si kila jini waweza kujibadilisha. Kuna baadhi ya jini Mwenyezi Mungu huwapatia uwezo wakaweza kujibadilisha maumbile yao, kama ilivyokuwa katika hadith katika ghazwati Khaybar, yule sahabi ambaye alipigana na nyoka, kumbe yule nyoka baadaye akafa na akamua nyoka, kumbe yule nyoka alikuwa ni jini. Maashara almuslimin, malaika ni miongoni mwa viumbe ambavyo wamepewa uwezo wakaweza kubadilisha maumbile yao wakaweza kujifanya kama wanadamu. Aisha radhiallahu anha aliulizwa katika tafsiri ya qauli ta'ala thumma dana fatadalla, Suratul Najm aya ya 8. Alipoulizwa akasema innama dhalika Jibril alayhi salam, huyo ni Jibril alayhi salam. Kana yatihi fi surati rijal, Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila anapokuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anakuja katika sura mwanadamu. Qala, isipokuwa wakati mbili, wa innahu atahu hadhihi almarra fi surati allati hiya surati fasadda al-ufuq as-sama. Akaja Jibril alayhi salam katika usiku wa Isra wal Mi'raj, hakuja katika sura ya mwanadamu. Jibril alikuja katika maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba. Na Jibril alayhi salam amejaliwa kwamba yuko na mbawa 600, mbawa 600, mbawa moja, only one wing ina cover from east to west, kutoka mashariki mpaka magharibi. Asema, ndio maana Aisha radhiallahu anha asema fasadda ufuq as-sama, Jibril alayhi salam. Maashara almuslimin, kuonesha ukubwa wa Jibril alayhi salam na mbawa 600 katika qaumi Lut ambayo tunajua walivyoangamizwa. Jibril alayhi salam mbawa moja peke yake alichimba ardhi ya qaumi Lut akaipeleka juu na kuigeuza mji mzima, just kutumia mbawa moja Jibril alayhi salam. Sasa Jibril alayhi salam katika usiku wa Isra wal Mi'raj alikuja katika sura yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hajamuona Jibril kwa sura yake vile Allah alivyomuumba isipokuwa mara mbili peke yake. Wakati mwingine alikuwa akija katika sura ya wanadamu. Sasa Jibril alayhi salam alikuwa akija mara kwa sura ya wanadamu ambao wanajulikana, alikuwa akijivisha sura ya watu ambao wanaoishi Madina. Wakati mwingine Jibril alayhi salam anakuja kwa sura ya watu ambao wasiojulikana. Miongoni mwa sura ambao alikuwa akichagua ni sura ya as-sahabi alikuwa akijulikana kama Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Alikuwa ni sahabi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba na sura nzuri ya ajabu. Sasa zingine Jibril alayhi salam akija haji kwa sura ya watu wengine, huja katika sura ya Dihya al-Kalbi radhiyallahu anhu. Na Dihya al-Kalbi ni sahabi al-jalil ambaye alikuwa akijulikana kwa sura zake nzuri radhiyallahu anhu wa arda. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam asema, wa kana Jibril alayhi salam yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi surati Dihya, rawahu Ahmad. Na katika riwaya nyingine katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu aeleza kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko katika nyumba ya mke wake Ummi Salama. Sasa Ummi Salama radhiyallahu anha asema, namuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nje ya nyumba yangu akiwa akizungumza na Dihya al-Kalbi. Walipomaliza maneno yao, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akaniuliza, Ummu Salama, man hadha, wamjua huyu? Akasema huyu ni Dihya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamnyamazia. Akaja msikitini. Alipokuja msikitini akasema, leo Jibril amenikujia kwa sura ya mtu fulani. Ummu Salama akajua kwamba yule aliyemuona hakuwa Dihya al-Kalbi, alikuwa ni Jibril ambaye amekuja katika sura ya Dihya al-Kalbi. Asema idh tala alaina rajul, ametujia mtu.
Na huyu mtu ni Jibril, na tumesema Jibril saa zingine huja katika sura ya mtu fulani kama Dihyat al-Kalbi, saa zingine huja katika sura ambaye hakuna mtu ajua, kama katika kisa hii ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Sifa zake mbili. Kwa nini Jibril amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuuliza maswali hizi tano? Mal islam, mal iman, mal ihsan, mata saa, ma hiya amaratuha. Mal iman, mal islam, Uislamu ni nini? Mal iman, imani ni nini? Mal ihsan, al ihsan ni nini? Mata saa, qiyama kitakuwa lini? Ma hiya amaratuha, dalili za qiyama kuja itakuwa ni lini? Haya ni mambo matano ambayo alimuuliza, ili hali Jibril yajua maswali haya. Lakini alikuja Jibril, sababu mwisho wa hadith ni kwamba alikuja kuwafundisha masahaba dini na wakumbushe. La pili, hadithi hii hujulikana kama maratib din, ni levels ya din, ya kwamba mtu akishaingia Uislamu kisha anaingia level ya juu anakuwa mu'min, kisha anaingia daraja ya juu anakuwa katika level ya ihsan. Mtu hawezi kuwa Muislamu akaingia Uislamu sasa hivi akawa ni mu'min, la, haiwi hivyo. Mwanzo mtu huwa Muislamu kisha akawa ndo mu'min, kisha akafika daraja ya ihsan. Kwa hivyo hii hadithi inatufundisha maratib ya din, levels ya din. Ni kama vile mtoto anapoanza shule anaanza level ya nursery, kisha primary, kisha secondary. Kadhalika katika mtu kuingia katika Uislamu, mwanzo anaingia katika Islam, kisha anaingia daraja ya iman, kisha anaingia daraja ya ihsan ambayo ndo iliyokuwa juu kabisa. Shadidu bayadhi thiyabi, shadidu sawadi sha'r. Faida ambayo ulama wametoa ni kwamba hizi ni sifa za mtu ambaye anayekuja kutafuta ilmu lazima awe nazo. Bimaana, sifa ya kwanza mavazi yake na vile atakavyokuwa. Mtu akija katika vikao vya ilmu, aje katika vikao ambavyo mavazi yake na mandhari yake inaridhisha, kwa sababu Jibril alayhi salam alikuja katika njia ambayo amevaa nguo nyeupe iliyokuwa nzuri na nywele zake zilikuwa ni nyeusi, amezichana vizuri. Hii faida ulama wakasema hii ni faida kwa wale ambao wanaokuja kutafuta ilmu, lazima wajipambe katika hali ambayo inaridhisha. Na hakuna ambaye aliyekuwa akijulikana katika tarikh ambaye aliyekuwa akifanya bidii katika jambo hili kama Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, kwa sababu tunajua madhhab nne: madhhab Abu Hanifa, madhhab Malik, madhhab ya Imam Shafi'i, ya Ahmad ibn Hanbal. Sasa huyu Malik ajulikana kama Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas. Imam Malik alipokuwa akija katika darsa zake alikuwa akivaa nguo tafikiri yuenda harusi. Akiulizwa kwa nini unakuja kuwa namna hii katika darsa, asema kwa sababu nimekuja kufundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu na nafundisha watu hadithi ya Mtume SAW salam. Alikuwa akioga, akivaa nguo zake zilikuwa bora zaidi na akijipaka manukato. Tayib, la yura alayhi atharu safar, hakuonekana kwamba ni mtu ametoka katika safari. Wala yaarifuhu minna ahad, na kando na hayo hakuna mtu anayemjua. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja kwa Mtume, hapa twafundishwa adabu ya kukaa katika darsa. Qala fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala fakhidayhi. Jibril alayhi salam akaja akawa ni mwenye kuja akakaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa karibu naye kiasi cha kuwa magoti yake na magoti ya Mtume sallam ikagusana. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka mikono yake katika mapaja yake. Fakhidhaihi, ulama wakakhtalifiana, je, mapaja ya nani? Mapaja yake yani ya Mtume sallam au mapaja yake yeye Jibril alayhi salam? Kuna khilafu. Baadhi ya ulama wanaona kwamba ameweka katika mapaja yake yeye mwenyewe Jibril, kwa sababu mwanafunzi akija kutafuta ilmu huwa mnyenyekevu na katika adabu. Wengine wakasema la, aliweka katika mikono yake katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ada ya Waarabu, mtu anapokuwa na haja anakuwa ni mwenye kuweka mikono yake kwa miguu ya mtu au mapaja, kuonesha kwamba mimi nina haja, nataka unitimizie. Mpaka leo, mpaka sasa hizi ada ziko katika nchi za Kiarabu. Mathalan, utaona katika nchi za Khalij mtu amevaa imama na amevaa igal, ile kitu yao ya round, anakuja kija ana haja na mtu, anavua ile igal na anamwekea yule mtu kwenye mapaja yake. Yule akiona amewekewa anashtuka, anasema hakuna haja ya kufanya hivi, kile ulichokuja nitakufanyia. Sasa hizi ni baadhi za ada za Waarabu, na Jibril alayhi salam alikuja kwa watu walikuwa wakiishi Madina, walikuwa ni Waarabu na Quraish pia ni Waarabu. Kwa hivyo bighadhi nadhar, sawaan kama aliweka kwa mikono yake kwa mapaja yake mwenyewe Jibril, ni katika adabu Ya mtu kuja kutafuta ilmu, unyenyekevu, au ikiwa ameweka mikono yake kwa mapaja Mtume sallam. Katika ada ya Waarabu inajulikana mimi nina haja na nataka unitimizie haja zangu. Tayib, waqala Jibril alayhi salam, akaja hakusema ya Rasulullah, alisema ya Muhammad, ewe Muhammad. Kwa nini kusema Muhammad? Kwa nini hakusema Rasulullah? Ulama wanasema liyuhima annahu a'rabi, ili kuonesha watu kwamba mimi si mwenyeji hapa, na pia kuonesha kwamba mimi ni labda ni katika watu ambao wametoka katika Arab, watu ambao walitoka katika badia. Kwa sababu walikuwa wametoka badia, walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakimkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hawa ni watu wametoka badia, alikuwa akiwastahimili. Na masahaba ilikuwa ikiwakera wakiona ukosefu wa adabu waliokuwa nao. Lakini hawa hawa Arabi walikuwa na khairi yao. Walipokuwa wakienda jihad, hakuna watu walikuwa wakipigana kama wao. Sasa hakuna mtu aliyekamilika, mtu atakuwa na uzuri upande fulani na atakuwa na kasoro upande fulani, kiasi cha kuwa mmoja yukuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, "Emu bwana, wewe Mungu ankupa mali, tupatie hiyo mali Mwenyezi Mungu aliyokupa." Sasa ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia hachukueni. Mwingine huja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika, sisi tunasema amemshika matai, akamkaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Umar, masahaba wengine wanaona Mtume ameshikwa mpaka Mtume amekuwa mwekundu, aambia nipe mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, acha kuwa mchoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasmile akamwambia, ona ile mbuzi yote iko pale, chukua nenda naye. Asema sahabi alipoachiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile nguo namna alivyombana, tumeona alama ile mistari namna alivyombana. Sasa Arabi wale ambao waliotoka badia walikuwa ni wanatabia kama hizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwastahimilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan, Jibril alayhi salam akasema, ya Muhammad akhbirni anil Islam, hebu nieleze Uislamu ni nini. Mimi nikitaka kuingia katika Uislamu nitakuwa ni mwenye kufata mambo gani? Nieleze mafundisho ya Uislamu ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu jawabu ambalo liliweza kuweza kufafanua Uislamu ni nini. Qala sallallahu alayhi wasallam, alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Kaambia Uislamu ni mambo matano. Jambo la kwanza, Uislamu ni utamke shahada na uikubali katika moyo ya kwamba wote ambao wanaabudiwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa peke yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ukubali wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad, mimi Muhammad ni mtume wake ambaye Allah amenituma, na hii pia ina maana yake. Kisha watuqima salah, baada ya hapo utakuwa ni mwenye kufata Uislamu. Tutaeleza kwa nini shahada hii imetangulizwa kabla mengine, kwa nini mwanzo ni shahada mbili kisha swala. Watutia zaka, ukatoa zaka. Watasuma Ramadhan, na utafunga mwezi Ramadhan. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na utakuwa ni mwenye kutekeleza ibada ya hija ikiwa Mwenyezi Mungu amekusahalishia na una njia kuweza kwenda. Tuje katika la kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii ni jumla mbili kwa pamoja. Sehemu ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, na nataka leo tuifahamu maana ya shahada. Kama mtu ni Mwislamu na hajui maana ya shahada, itakuwa ni hatari. Na pia mtu afahamu maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu ukifa katika sakarati al-maut utakuwa ni mwenye kutamka maneno haya, na ukitamka maneno haya kwa maana ambayo nitakayowaeleza, itakuwa Mwenyezi Mungu amekupatia taufiki na utakuwa katika ahlul janna. Allahumma ja'alna minhum. Maana shahada an tashhada. Shahada ni mambo mawili kwa pamoja. Shahada ni mambo mawili kwa pamoja. Hiya taqrir wa ta'tarif wa tuqirra wa ta'tarif bilisanika wa qalbik, ni ukubali kwa ulimi na kwa moyo. Huwezi kutamka kwa ulimi ili hali hujakubali kwa moyo, na huwezi kusema mimi nimekubali kwa moyo na hutaki kutamka, itakuwa si sawa. Huwezi kushuhudia jambo ila umelikubali kwa moyo na limekita huku ndani ya moyo wako, na pia umetamka katika ulimi wako. Hiyo ndo maana ya shahada. Huwezi kabisa. Ndo maana mtu tukimsilimisha hapa Jamia Mosque, mtu jambo la kwanza akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, utasikia tukimwambia sema natamka kwa ulimi na nakubali kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu maana ya shahada lazima mtu atamke kwa ulimi na lazima mtu akubali kwa moyo, isipokuwa kwa dharura. Dharura ambayo mtu amepewa sitamke kwa ulimi, ikiwa ni mtu amezaliwa ni bubu hawezi kuzungumza, lakini tunampatia lugha ishara aikubali kwa moyo, unless kuna dharura ya mtu kuwa ni bubu. Hiyo ndo ulama wametaja, mtu ashindwa Kuzungumza. Maana shahada tumejua ni kukubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Qala tuqirru wa ta'tarif bilisanika wa qalbik. Jambo la pili, maana la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah ni kwamba la ilaha ay la maabuda, la hakuna, ilah maanake ni maabud, anayeabudiwa, illa Allah, isipokuwa Allah. Tabu ni kwamba wengine hawajui maana la ilaha illa Allah. Wamuuliza nini maana la ilaha illa Allah, asema hakuna Mungu isipokuwa Allah peke yake. La, si hiyo. La ilaha illa Allah, hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah peke yake. La, si hiyo, kwa sababu wako wengine ambao wanaabudiwa kando na Allah. Maana la ilaha illa Allah ay la maabuda bihaqqin illa Allah. Maana la ilaha illa Allah ni kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Wako wengine wanaoabudiwa, wako wenye kuabudu mashetani, wenye kuabudu majini, masanamu, lakini wewe unapokuwa Mwislamu wasema hakuna ambaye wote wenye kuabudiwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa peke yake ni Allah, wengine wote ni batil. Hii ndio maana la ilaha illa Allah. Katika mingine ambayo ya kustaajabisha, kuna mtu mzima nilitaka kujua yajua maana la ilaha illa Allah ama hajui. Nikamuuliza, je, wajua maana la ilaha illa Allah? Na ni mtu mzima miaka 80 na ni Mwislamu miaka mingi, amekuwa kiswali na akifunga. Akasema la khaliqa illa, hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah. Akasema subhanallah, wewe hujui maana la ilaha illa Allah? Asema hivyo ndo najua, la khaliqa illa Allah, hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah. Kaambia la, hivyo sivyo, hivyo sivyo, kwa sababu Quraish walikuwa ni Waarabu, walikuwa wanajua maana ilah ni maabud. Ndo maana Abu Lahab na Abu Jahal walikuwa wanajua mwenye kuumba ni Mwenyezi Mungu. Nani aliyeumba mbingu na ardhi? Watasema Mwenyezi Mungu. Wa idha sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Quraish walikuwa ukiwafuata ukiuliza nani ameumba mbingu na ardhi, Quraish wenyewe kwa sababu ni Waarabu wanajua maana ilah, wanasema ni Allah ndo ameumba mbingu na ardhi. Lakini kitu vita vya Quraish na Mtume sallam haikuwa ni kwamba nani ameumba. Quraish walikuwa wanakubali Allah ndo ameumba, lakini vita vya Quraish na Mtume sallam ilikuwa ni kwamba tusimwabudu Allah peke yake. Sisi wewe kutuambia tumwabudu Allah peke yake, hiyo hatukubali. Tutamwabudu Allah na tutaabudu masanamu wengine. Hivi ndo walivyokuwa Quraish, kiasi cha kuwa Quraish na mushriki al-Arab wanapofunga safari, hasatan kwa bahari, wanapopanda jahazi, wanapokuwa katika safari, walikuwa kiwa na shida, mvua inapokuja, maji inapoingia katika ndani ya jahazi au meli, alafu mawimbi yanakuja, wanasema sasa hapa sanamu hatusaidii, ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Mwenyezi Mungu asema hawa hawa Quraish ambao wako nawe Muhammad, wanapopanda majahazi, wanapoenda katika safari baharini, shida inapowapata, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wanamwomba Allah peke yake. Falamma najahum ila albarri, wakitoka bahari wanapokuja katika bara, falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, mara unaona wanaanza kufanya ushirikina, wanarudi pale pale walipokuwa. So vita vya Quraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kwamba kuna muumba mwingine, they believed ilikuwa ni Allah ndo ameumba peke yake. Lakini vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Quraish, vita vao ni kwamba sisi tutamwabudu Allah na tutaabudu vitu vingine, lakini kumwabudu Allah peke yake sisi hatutaki. Mpaka wakao ni wenye kuuliza kama ilivyokuja katika suratu Sad, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Quraish wakawa wanauliza, wanasema iweje hawa ambao wanaotaka tumwabudu Mwenyezi Mungu ati kumwabudu Allah peke yake? Hili jambo la kustaajabisha. Wazee wetu walikuwa wakimwabudu Allah na wakiabudu vitu vingine. Sasa sisi hatuwezi kumwabudu Allah peke yake. Sasa je, haiwi ni aibu ya kwamba Quraish walioabudu masanamu wanajua maana al-ilah ni maabud? Ndio maana wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, je, hawa wamefanya mwenye kuabudiwa ni Mungu mmoja tu? Hilo ni jambo la kustajabisha, hatukubali, walikuwa wakisema. Kwa hivyo maashara almuslimin, leo ukifika nyumbani, kwa sababu wataka ufe katika Uislamu, Ueleze nyumbani mke wako, mtoto wako, wazazi wako, waulize, wajua maana la ilaha illa Allah? Wajua maana la ilaha illa Allah? La maabuda bihaqqin illa Allah. Usisahau jumla hii, la ilaha illa Allah. Ilaha min aliha ya'lahu abada ya'budu, asli ya lugha ya Kiarabu. Ndio maana Quraysh hawakuwa na shida kufahamu hili. La maabuda, hakuna anayeabudiwa, bihaqin, kwa haki, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema la maabuda illa Allah, hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, utakuwa unasema uongo, kwa sababu wako wengine ambao wanaabudiwa. Bali Mwenyezi Mungu alikuwa akisema dhalika bi anna Allaha huwa alhaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Mwenyezi Mungu asema kwa hayo basi anayekuwa Allah ndo ni mwenye haki wa ukweli, na wale wengine mnaowaomba na kuwaelekezea ibada ni batil. Mwenyezi Mungu mwenyewe yukubali na yuakiri na yuasema mnaabudu wengine na mnaniabudu mimi, lakini mimi ndo wa haki, mimi ndo wa sawa kuabudiwa. Nafikiri imeeleweka eh? Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo homework yako leo ukifika nyumbani, muulize mke wako, muulize mtoto wako, muulize mzazi wako, muulize hababa yako, muulize ankoli yako, wajua maana la ilaha illa Allah ni nini? Umefahamu nini? La maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kukubali kwamba Muhammad rasulullah. Muhammad ni nani? Muhammad ni mtume wetu, huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajulikana kwa jina la Muhammad. Babake ni Abdullah, babu yake ni Abdul Muttalib, kutoka kabila la Bani Hashim, kutoka kabila ya juu ya Quraish. Na Quraish ukirudi anamrudia babu yake ni Ismail alayhi salam, ambaye babu yake pia ni Ibrahim alayhi salam. Na Nabillahi Ibrahim alayhi salam, hakuna mtume alikuja baada yake ila ilikuwa katika watoto wake waliozaana. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Hakuna mtume aliyekuja baada ya Nabillahi Ibrahim ila alichaguliwa katika watoto wa Nabillahi Ibrahim, kizazi chake, from generation to generation. Tofauti iliyoko ni kwamba mitume wote baada ya Nabillahi Ibrahim walipitia kupitia Nabillahi Ishaq, na Ishaq wakawa mitume wote ni katika Banu Israil, na ni mtume mmoja amechaguliwa kwa upande wa Ismail, si mwingine ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupatikana Makka ni dua ya Nabillahi Ibrahim, ni dua ya Nabillahi Ibrahim. Alipoijenga Kaaba, yeye na mtoto wake Ismail waliomba wakasema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik. Ni dua ya Nabillahi Ibrahim, aliomba akisema, Rabbana, ewe Mola, wab'ath fihim rasulan minhum, jalia patikane mtume kutoka hawa hawa watu wa Makka, yatlu alaihim ayatika, wawe ni mwenye kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu na Qur'an. Kwa hivyo kupatikana kwa Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka ni dua ya Nabillahi Ibrahim baada ya kujenga Al-Kaaba. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo huyo ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na babu yake ni Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Tayib, tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Maana rasul ni nini? Rasul ni yule ambaye anayepata wahi. Kando na kupata wahi, anapata wahi ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Kando na kupata sheria ya Mwenyezi Mungu, kisha rasul ameamrishwa afikishe na nyingine ameamrishwa ayatekeleze. Kuna watu ambao wamepata wahi lakini si rasul. Kuna watu ni annabii. Kuna tofauti baina nabii na rasul. Nabii atapata wahi kutoka Jibril alayhi salam na kutoka Mwenyezi Mungu kupitia Jibril alayhi salam, lakini yule nabii hataambiwa fikisha dini, la. Ama rasul lazima afikishe dini. Rasul analazimishwa afikishe dini. Kwa hivyo wenye kupata wahi walikuwa ni sampuli tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wakipata mafundisho na wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril, lakini wao hawakuamrishwa nyendeni muwaite watu katika dini. Lakini rasul Yeye huwa ni lazima afikishe katika dini. Ndio maana Nabillahi Adam si rasul, ni nabii peke yake. Adam alayhi salam ni nabii, si rasul, kwa sababu yeye hakuamrishwa afikishe watu dini, kwa sababu watu wote walikuwa ni Waislamu. Lakini wa kwanza, rusul wa kwanza ambaye alifikishiwa wahi akaambia, sasa wewe fikishia watu dini, ni pindi ukafiri na ushirikina ulipoenea katika wanadamu. Na ar-rusul, rusul wa kwanza ni Nabillahi Nuh alayhi salam. Nabillahi Nuh alayhi salam. Nafikiri imeeleweka tofauti ya nabii na rasul. Mfano wa nabii ni Nabillahi Adam, na rusul mfano wake ni Nabillahi Nuh na Nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa ukipata wahi fikisha. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo akawa ni ar-rasul. Tayib, nitakwamia katika hii nukta ya shahada mbili kwa sababu ni mambo muhimu ambayo lazima tuyazingatie. Jambo la kwanza, nguzo tano za Kiislamu. Kwa nini hii shahada mbili haikufanywa nguzo sita ikawa sita? Mathalan, ashhadu an la ilaha illa Allah ikawa ni moja, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ikawa ni ya pili. Kwa nini imechanganywa ikafanywa moja? Ulama wamejibu, wamesema kwa sababu mtu amali zake hazikubaliwi bila hizi shahada mbili. Amali zako haziwezi kubaliwa bila hizi shahada mbili. Hapa tumeswali salat al-fajr, na hizi salat al-fajr tumeswali kulingana na shahada hizi mbili. Ikikosekana moja, swala zetu hazikubaliki. Jambo la kwanza, shahada ya kwanza, tumekuja kumwabudu Allah peke yake, na biidhnillah tumekuja kuswali, hatutaki kitu kutoka mtu wala kujionyesha, tumekuja kwa ikhlas. Jambo la pili ni shahada ya pili ya kufata Muhammad Rasulullah. Kivipi? Tumeswali swala al-fajr kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tungesema tutaka khairi, badala ya kuswali raka mbili tuswali tofauti na alivyoswali Mtume Muhammad, tuswali raka nne kama Isha. Swala hiyo Mwenyezi Mungu hakubali. Kwa nini? Hatujafanya vile alivyotufundisha Muhammad Rasulullah. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo ndo maana ulama wakasema ikawa ni kitu kimoja na ibada ya mtu imesimama juu ya hizi nguzo mbili. Jambo la pili kuhusiana na shahada ni kwamba lazima mtu atamke kwa ulimi na akubali kwa moyo. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kutamka kwa ulimi na asikubali kwa moyo, itakuwa Uislamu wake haijakubalika. Na ni nani ambao wanatamka kwa ulimi na wanakataa kwa moyo wao? Wanasema sisi ni Waislamu ili hali wao si Waislamu. Wanasema sisi twatamka shahada mbili ili hali wao ndani ya moyo wao hawajakubali. Si wengine ni munafiqin. Ndio maana munafiqin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba katika moto wa Jahannam kuna darakat na katika janna kuna darajat. Katika janna ni daraja, unaenda juu, darajat, na katika moto wa Jahannam unaenda chini, darakat. Hii darakat, kila unapozidi kwenda juu katika janna inazidi kwa neema na raha zaidi, na moto wa Jahannam wali'adhu billah, kila unavyoenda chini zaidi ndio inakuwa ndo mbaya zaidi, darakat. Ndio maana na hii darakat, sehemu ya chini kabisa ambayo ndo adhabu kali zaidi, Mwenyezi Mungu amewekea munafiqin, daraka ya chini kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Kwa nini? Kwa sababu wanatamka Uislamu kwa ulimi lakini hawaikubali kwa moyo, na Uislamu lazima utamke kwa ulimi na ukubali kwa moyo. Lakini tumesema kuna dharura ya mtu kushindwa kutamka kwa ulimi, anaruhusiwa asipotamka kwa ulimi. Ni nani? Naam, mtu bubu. Kumbe mashallah mwasikiza, mashallah, ni mtu bubu, mtu ambaye hajui, hawezi kuzungumza mpaka utumie sign language. Huyu Mwenyezi Mungu mwenyewe hajamtamsha, kwa nini umtamshe? Kwa nini umwambie lazima atamke? Masala nyingine ni vizuri tufahamu maana al-aliha. Aliha ya'lahu, la ilaha, ilaha ni ma'bud, ilaha ni ma'bud. Kwa hivyo maana ilaha si al-khaliq, ni ma'bud. Masala nyingine muhimu kuhusiana na shahada, ikiwa mtu atasema hii shahada kwa ulimi wake na twajua kwamba huyu mtu ni mwongo, sheria inatuamrisha nini? Mtu anatamka shahada Na wajua kwamba ni mwongo. Kuna baadhi ya watu huingia katika Uislamu kwa maslaha, anatamka shahada, lakini na wewe wajua ndani ya moyo wako huu ni mwongo. Je, utakubali Uislamu wake? Mwenyezi Mungu na mtume wake wanataka tukubali Uislamu wake vile ilivyo. Na mfano mkubwa masahaba wanatoa ni pindi Waislamu walipoenda vita. Katika vita Usama radhiallahu anhu akawa kuna mtu ameudhi Waislamu na kuwapiga na kuwaumiza, akamfata na yeye. Alipomfikia akanyanyua upanga na kutaka kumpiga, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akajua huyu afanya nini, yuhepa upanga, tayari ashaua watu, alafu saizi ndio ajifanya atamka shahada. Akamuua na kumkata. Kisha baadaye Usama aliporudi ajua kwamba huyu mtu alikuwa ametamka kiuongo kwa ajili ya kujitetea, kama ilivyokuja katika hadith. Alipofika Madina akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika akasema, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, wewe umemuua hata kama amewaua akawapiga vita, lakini ulipofika kwake akasema la ilaha illa Allah, kwa nini umemuua? Asema faja'ala yuraddidu, akawa ni mwenye kurudia, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Qala ya Rasulullah inma qala ta'awudan, asema ya Rasulullah, alikuwa la ilaha illa Allah alisema tu, ametuua akaua fulani akaua fulani, nilipomfikia nataka nimmalize na yeye, ndipo akasema katika vita, akasema la ilaha illa, mimi nikajua ni mwongo nikamkatilia. Mtume akasema la, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemuua baadaye kusema la ilaha illa Allah. Asema ya Rasulullah inma qala ta'awudan, amesema ili asiuawe, ili tusimfanyie lolote. Asema hata kama, lakini amesema la ilaha illa Allah, naam, kisha ukamua. Asema faja'ala yuraddid, asema Usama radhiyallahu anhu, yani nilitamani, kwa sababu mtu akiingia katika Uislamu amesamehewa madhambi zake zote akitamka shahada. Asema fatamannaitu annani lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm, asema natamani siku hiyo ndo ningekuwa nimeingia katika Uislamu, kwa sababu nimejua nimefanya dhambi kubwa sana. Kwa hivyo hata kama mtu atasema la ilaha illa Allah, na wewe wajua kwamba huyu mtu japokuwa hujui katika moyo wake, lakini ishara inakupa, ishara inakupa. Saa zingine ulimi inakupatia yale yanayokuwa katika ndani ya moyo. Sometimes you can tell what is in someone's heart through his tongue. Mwenyezi Mungu asema wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Baadhi ya watu huwajui, lakini baadhi ya maneno utajua kutoka moyo wao, yaliyo ndani ya moyo wao utajua kupitia ulimi wao, lakini si kila mtu, saa zingine utajua. Kwa hivyo hata kama mtu akisema la ilaha illa Allah uongo, tutakubali na uongo wake tutamwachia yeye na nani? Yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho kuhusiana na shahada, je, mtu akisema mimi nakubali ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini sikubali ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuseme leo mtu atakuja msikitini aseme mimi namwabudu Allah, mimi nitamwabudu Mungu peke yake, lakini sehemu ya pili ya shahada sikubali. Je, itakuwaje? Jawabu lipo katika hadith fi sahih Muslim, hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika sahih Muslim, walladhi nafsi Muhammadan biyadihi, Mtume Muhammad mwenyewe asema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Nafsi ya Mtume Muhammad iko katika mkono wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani bimaana na apa kwa Allah. Na hii ni kuonesha kwamba ikiwa na apa kwa uongo, nafsi yangu iko katika mikono yake, atanifanya vile ninavyotaka, vile anavyotaka atanifanya, kama na apa kwa uongo. Sijui kama mmefahamu maana hichi kiapo. Narudia tena, walladhi nafsi Muhammadan biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake. Bimaana ikiwa na apa kwa uongo na nafsi yangu iko katika mikono yake, ataniangamiza. Kwa hivyo siwezi kuapa kwa uongo. Walladhi nafsi Muhammadan biyadihi la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-umma, hakuna mtu atasikia juu yangu katika umma ikamfikia kwamba kuna mtume aliyekuja yaitwa Muhammad, yahudiyun, sawana awe ni Myahudi, wala nasraniyun, au labda awe Mkristo, thumma yamut, kisha baada hapo hafe, ili hali hajanikubali, Walam yu'min billadhi ursiltu bihi, na hakubali yale ambayo Mwenyezi Mungu alionipatia na Qur'ani na kunifuata mimi, illa kana min ashabin nar, ni katika watu wa motoni. Kwa hivyo mtu yeyote, tarudia hadithi hii kwa mara nyingine, walladhi nafsu Muhammadan biyadihi la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyun thumma yamut wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Asema sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hakuna yote ambaye atakayesikia juu yangu, awe ni Myahudi katika umma hii, awe ni Mkristo, kisha akafa bila kunikubali, bila kukubali Qur'an, illa kana min ashabin nar, illa akawa ni mtu wa motoni. Kwa hivyo shahadatu an la ilaha illa Allah haitoshelezi mtu kuingia janna. Sasa huenda mmoja akauliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kusema maneno yake ya mwisho la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Inakuwaje? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza na Waislamu akiwaambia, na hao Waislamu tayari walikuwa wakijua na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamemkubali. Ndio maana hakuwatajia tena kuambia na museme Muhammad Rasulullah, because alikuwa akizungumza na nani? Akizungumza na Waislamu tayari. Kwa hivyo hakuwa na dharura kueleza. Asema wa inna maktafa bila ilaha illa Allah lianna hadha almayyit yuqirru bi anna Muhammadan Rasulullah wa laysa indahu fiha ishkal. Qabil, amekubali kwamba Muhammad Rasulullah. Ndio maana Mtume akasema mwenye kusema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hakuongeza Muhammad Rasulullah kwa sababu wale alikuwa akiwazungumzia walikuwa ni Waislamu tayari. Nafikiri tumeeleweka. Asije mtu akasema Mtume amesema hata Mkristo akisema la ilaha illa Allah bila kusema Muhammad Rasulullah haingii janna. Ni vizuri tufahamu hadithi za Mtume, context ile hali iliyokuja. Na kuna hadithi ambayo iko wazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hata akisema la ilaha illa Allah asipokubali Muhammad Rasulullah haingii janna. Tayib, maana la ilaha illa Allah tumejua, tumalizie maana Muhammad Rasulullah. Maana Muhammad Rasulullah yatadhamanu iddat umur. Ukisema wa anna Muhammadan Rasulullah yamaanisha nini? Yamaanisha jambo la kwanza, unaamini kile kitu anachokuambia. Ukisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hili, wakubali bila kupinga. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kwa hawa yake. Chochote Mtume anaposema sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu, sawa niwe ni Qur'an, sawa niwe ni maneno yake mwenyewe, yote ni kutoka Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo lazim tusaddiq, lazima ukubali yale anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, ukisema au pia katika nukta ya kwanza, kuna baadhi ya watu hadahumullah, wakisikia hadithi fulani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema hii haingii akili, haingii akili, haiwezekani. Bali watasema ili kujitetea kwa nini hawaamini, wasema hii hadithi ni dhaifu, na hadithi si dhaifu, ni sahihi. Mfano ambayo nitakayopatia ni mfano wa hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ukiwa na maji katika chombo akaangukia nzi ndani ya ile maji, wafanya nini? Wamtumbukiza. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa yule nzi ana maradhi lakini mbawa moja anakuwa ni mwenye kuachilia dawa. Watu wengine wakakataa, wakapinga, baadhi ya Waislamu. Subhanallah, watafiti wanasayansi wakafanya research, wakaona kweli, kwa sababu mbawa moja ya nzi hubeba sumu na mbawa nyingine hubeba antidote, ile dawa ambayo ina neutralize, inaua ile sumu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akiingia mfanyeje? Mtumbukize. Wengine wakasema mtume wetu alisema 1400 years ago.
Yani wewe huamini kitu amesema Mtume mpaka ma scientist wa proof. Ikiwa hali yako ni hivyo, basi imani yako haiko sawa. Akisema kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kubali. Maana wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ni kwamba unakubali chochote anachosema sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yote anayoyasema ni kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, hazungumzi yeye mwenyewe kwa matamanio yake. Jambo la pili, ukisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ittiba' au imtithali amri, ni kukubali yale aliyokuambia unafanya. Mtume akikwambia fanya hivi, wafanya. Jambo la tatu, ijtinabu nawahi, akikukataza jambo Mtume usifanye, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama ilivyokuja katika Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mwenyezi Mungu asema yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaletea mtume, afwan, yale ambayo mtume wangu amewaambia ichukueni na muitekeleze. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume amekukataza chana nayo. Sasa wewe ikiwa umesikia mtume amekuamrisha ufanye hivi na hivi na hufanyi, basi shahada yako anna Muhammad Rasulullah iko na kasoro. Ikiwa mtume amekukataza musifanye hivi na bado wafanya, basi shahada yako anna Muhammad Rasulullah iko na upungufu. Na la mwisho, usimwabudu mwenye wa alla yu'bada Allahu illa bima sharaa, usiwahi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine ila njia aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwabudu Allah kwa njia tofauti na njia alivyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na naqs katika shahadatu anna Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo maana shahadatu anna Muhammad Rasulullah tumeeleza, na yatadhammanu arba'ati umur: as-sidqu fima akhbar, wa imtithalu awamiri, wa intihau wajtinabu nawahi, wa an la yu'bad Allah illa bima shara'a. Ukisema mimi nimekubali wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, basi umekubali mambo manne: tasdiqu fima akhbar, chochote anachosema unakubali; imtithalu awamiri, chochote anachokwambia wafanya; wajtinabu nawahi, chochote anachokukataza unaepukana nayo; wala ta'budu Allah illa bima sharaa, na usimwabudu Mwenyezi Mungu illa bima sharaa, alichokuja nacho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa ni mwenye kumwabudu Allah peke yake na ukaamini kwamba wote wenye kuabudiwa hawastahiki kuabudiwa, na upande mwingine ukakubali kwamba yote anayesema Muhammad ni kweli, ukayakubali, ukafata maamrisho yake, ukaepukana makatazo yake, ukamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia aliyokuja nayo, basi ujue ya kwamba umejua na umefuata ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na malakal maut akija leo hivi sasa, tia katika nia ya kwamba nikisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, utakuwa ni mwenye kusema kwa haya na utakuwa katika ahlul janna. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo tamalizia kwa darasa hii ya leo, tumechukua tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tumeifafanua, lakini nafikiri mumeielewa kwa undani, sivyo? Kwa hivyo ukifika nyumbani na wataka ufe katika Uislamu, nenda kwa familia yako, wazazi wako, ndugu zako, wakumbushe haya mambo mawili muhimu: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.